Inawiana na hiyo ni kwamba visa vya dhuluma kwa wanawake wanaojihusisha na shughuli za uvuvi vimetajwa kukithiri katika eneo bunge la Lungalunga, kaunti ya Kwale. Hata hivyo, shirika la kijamii la Global Trauma Project GTP likishirikiana na mashirika mengine limeanzisha mradi wa miaka miwili unaolenga kuhamasisha wanawake kuhusu haki zao ili kukomesha dhuluma hizo. Gavana wa Kwale Fatuma Achani akizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku 16 za wanaharakati wa kukabili dhuluma za mitandao amewataka waathiriwa kuripoti visa hivyo badala ya kunyamaza. Kulingana na takwimu za shirika hilo, asilimia 13.5 ya wanawake wamepitia dhuluma za kijinsia katika kaunti hiyo, huku asilimia 16 hadi 58 wakidhulumiwa mitandaoni kote ulimwenguni.
Dhulma zipo zinafanyika, ndivyo ama sivyo? Kunazo dhulma kule manyumbani ama hakuna? Zipo. Ni wakati umefika wa zile dhulma kuzizungumza peupe ili kuzikomesha. Tukubaliana hapo? Kwa hivyo nataka niwashukuru wote ambao wamejitokeza siku hii ya leo ili tuje tuambizane, tukumbushane kuwa masuala mengine yanafanyika na ni ya dhulma, na tufate njia gani wakati mtu amepatwa na dhulma ile.
Tuko na wanawake ambao wanafanya kazi kwa fisheries aina mbalimbali, lakini saa zingine pia wanapitia dhulma za kijinsia. Kwa hivyo huyu mradi wetu wa Safety for Women in Fisheries, tunauita SWWF project, unafanya kazi na mashirika na wafadhili ambao wanafanya kazi kwa sekta ya fisheries kupingana na dhulma za kijinsia.
Ni kwamba tunaona kuna dhuluma za kijinsia kulingana na mambo ya fisheries. Inatokea wakati ya kwamba mama hawezi kupata samaki mpaka awe anajuana na mvuvi yoyote, na si kujuana kama ndugu, yani wawe baadaye wanajuana kama ni wapenzi. Na kutokana na hichi imekuwa biashara inakuwa ngumu, kwa sababu kuna wale ambao wenyewe wanalinda utu ama hadhi yao ya kwamba wao hawataki kufanya yale mambo mengine, lakini hufika wakati ikawa sasa imebidi.
Tunaangaza sana wanawake ambao wamedhurika na katika sekta ya uvuvi. Umeelewa? Kwa sababu inasemekana kwamba lile dau ule mwanamke kulipata ama kuuza samaki zake ni lazima awe ameenda kimwili na ambaye you are on something like that. So it's something that they should know their rights first, na pia wao mwenyewe tunajua jinsi gani tunamdhibiti kulingana na afya yake ya kiakili.